Rafaeli Yohana Kagozi ama Rafji kama ambavyo anafahamika katika mtaa wake, amekuwa akifanya shughuli ya kuokota makopo kama chanzo pekee cha pesa ambacho anakitegemea kuendesha maisha yake na familia yake. Kijana huyu mkazi wa Arusha kaskazini mwa Tanzania amekuwa akitamani kuongezeka kiuchumi ili aweze kuwa na maisha bora na kuisaidia familia yake. Japo ni malengo ambayo amekuwa akiyapanga kila mwaka, lakini bado anasema upo umuhimu wa kuwa na maazimio katika maisha yake.
Ndio maana nimetoka kuchukua mabobo kama unavyoyaona eh? Ndio. Kama hapa ndo ninaweza, ndo naenda hivi natafuta riziki, hii ni ya kuishi, lakini malengo bado hayajatimia, naokota mabobo. Napenda nitoboe, yani nifike maisha hata marefu, hata niwe nimetulia zangu. Naweza kusubscribe mambo mengi, kufanya mambo hata sasa hivi, hata nisiokote mabobo, hata niweze kuishi hata na mimi, yani hata kwangu.
Maisha ya Rafaeli ni mfano na anawakilisha maisha ya vijana wengi nchini Tanzania, huku maoni yakiwa ni mseto kama bado ni muhimu kuweka maazimio au malengo ya kutimiza pindi mwaka unapoanza. Wapo wanaosema kwamba ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe na malengo, huku wengine wakisema kwamba malengo yanachelewesha mafanikio. Kutotimia kwa baadhi ya mipango ya vijana wanayoiweka kila mwaka kumewafanya wengi wao kutokuwa na utaratibu wa kupanga pindi mwaka unapoanza. Nimepita katika baadhi ya mitaa ya jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania ili kupata maoni ya vijana na nimewauliza bado kuna umuhimu wa kuweka maazimio ya mwaka.
Umuhimu upo kwa sababu huwezi kuishi bila malengo. Yaani ile kupanga tu kufanya kitu tayari ni malengo tayari. Kwa hiyo nahisi kabisa ndani ya huu mwaka ni mwaka wangu wa mafanikio kufanya kile ambacho kiko ndani ya damu.
Mi naona haina ulazima kwa sababu unaweza ukapanga kitu ya ndani ya mwaka kisitimie. Kwa hiyo mi naona chochote kinachotokea kwenye safari yako ya maisha inabidi upambane nacho. Mi na focus kwa kile ambacho nakipitia, situation mi ndo inanifanya nabadili mfumo wa maisha.
Ndiyo, lakini inategemeana kwa sababu unajua mwaka ukianza kuna vitu vingi sana ambavyo vitakufanya vingine uvitimize, vingine usitimize, kwa sababu unakuta una familia, labda familia inakutegemea mambo ya shule nini, na wewe ulishapanga tayari. Ukisema mwaka unaokuja nitapanga malengo, lakini ndio unakuta malengo yako tayari hayajatimia.
Kwa malengo ninayo inabidi kwa vijana wote tujipange kutegemeana na maisha yalivyo. Maisha ni magumu, kwa hiyo inabidi vijana tujipange, tufanye kazi.
Vijana wanaeleza kwamba mambo mbalimbali yanachangia kukwamisha malengo yao kutimia, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira, mitaji, mifumo ya maisha, mila na desturi.